Genesis, Mwanzo 26 mstari wa 17 mpaka 32. Number 26, number 17 to 31. Tunaanzia hapo. Chochote ambacho umejaribu kufanya na hujafaulu kufanya, nataka umwamini Mungu uanze upya na uende ukafanye kupitia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na kuambia kwamba Mungu atakutia nguvu ya kufaulu kwa jambo lolote ambalo utafanya. Nataka niongee kwa mtoto wa Ibrahimu ambaye anaitwa Isaka. Na Ibrahimu, kuna mambo Ibrahimu alikuwa ameanza kuyafanya, na Ibrahimu alikuwa amechimba visima ambavyo ni visima vya maji, na ikafika mahali Ibrahimu alipotoweka akawa sasa yuko duniani, zile visima ambazo alikuwa amechimba, maadui walikuja wakatena wakaziba zile visima za maji, manake mwenye alikuwa amechimba hakukuwa yuko tena. Lakini ikafika wakati kijana yake ambayo anaitwa Isaka akaanza kufanya kazi hii tena kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Alipokuwa anachimba visima, Bible inasema ya kwamba kuna watu walikuwa wanamnyang'anya kila wakati alipojaribu kuchimba visima. Chochote ambacho umeanzisha na ni cha kwako, lakini adui anapigana na hiyo kitu umeanzisha.
Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari akakaa huko.
Yes.
18. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuatana majina alivyoitwa babaye.
Yes. Majina aliyoita babaye. Endelea.
19. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde wakapata kisima cha maji yanayobubujika. 20. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna.
Yes.
22.
Endelea.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Yes.
23. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. 24. Bwana akamtokea usiku
Ule usiku ule ule.
ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe.
Akamwambia nini? Kwa mazuri. Na kwa sababu ni chapter kubwa sana na sitaki tuiweke kwa ukubwa, lakini nitaiongelea. Bible inasema ati Ibrahimu alikuwa amechimba visima. Na hizi visima vilikuwa vya nini? Vilikuwa vya maji. Na wakati Ibrahimu alipokuwa hayuko tena, hayuko duniani, zilizibwa. Sasa mtoto wake ambaye anaitwa Isaka akajua maana mahali walikuwa wamechimba hizo visima, na akatafuta njia ya kufika pale. Bible inasema hivi ya kwamba Isaka akaanza kuchimba visima. Haleluya. Sema kuchimba visima. Sema kuchimba visima. Sasa Bible inasema kwamba Isaka akaanza kuchimba visima, na Bible inasema majina yenye baba yake alikuwa ameita hizo visima ndio alikuwa anaziita, maana alikuwa anajua, lakini maadui walikuwa wameziba hizo visima ambayo Ibrahimu alikuwa amechimba. Lakini sasa kumetokea anaanza kuchimba visima, na Bible inasema ya kwamba alipokuwa anachimba visima, wale watu walikuwa wanakuja, wakati amemaliza kuchimba wanamnyang'anya tena. Akaenda akachimba kingine, wakagombania, akawachia. Alikuwa anachimba visima, wanagombania. Mimi leo nimekuja leo asubuhi ya leo kutamka chochote ambacho umeanzisha.
Shetani anapigana nacho. Kwa jina la Yesu leo tunaenda kuvunja chochote ambayo umeanzisha. Kama ni biashara, labda baba yako alijaribu kufanya biashara na hakuweza, hiyo roho inainuka ya kuzuia kufanya biashara. Leo kwa jina la Yesu, nasema ya kwamba sikiza, ujaelewa nimesema namna gani? Baba yake alikuwa ameanzisha kuchimba visima. Alipokufa wale watu walikuwa wameziba visima kwa Ibrahimu, mtoto wake Isaka alianza kuchimba tena upya. Sema kuchimba upya. Sema kuchimba upya. Chochote ambacho baba yako hakufanya, Mungu anakupatia neema kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho watu wa kwenu hawakufanya, kwa jina la Yesu Kristo utapokea neema ya kufanya. Kama hakununua mashamba, wewe utaanza kununua hizo mashamba. Kama hakujenga manyumba, wewe utaanza kujenga hizo manyumba. Kwa jina la Yesu ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba visima vitaanza kuchimba tena. Kuna mtu anaenda kuchimba visima hapa. Amen. Kuna mtu anaenda kupata kazi ambayo wazazi wako hawakuwahi kupata. Hiyo ameni ni ndogo. Hiyo ameni ni ndogo. Nasema kuna mtu anaenda kuajiriwa hapa kazi ambayo wazazi wako hawakuwahi ajiriwa. Hautakuwa kibarua siku zote, hautakuwa mjengo siku zote, hautakuwa kuombaomba siku zote. Isaka akaanza kuchimba tena. Ni wakati wa kuchimba tena, ni wakati wa kuanza tena. Kama ulianza biashara na maadui wakainuka, wakaweza kushinda hiyo biashara, leo tutakuwa tunakuombea uende uanze biashara tena. Kuna mtu ako tayari kusikiza maneno haya ya kwamba akijenga nyumba ikafika hapa kumaliza na akakatizwa na maadui, lakini mtoto ametokezea, ameangusha nyumba na ameanza kujenga mpya, na hiyo mpya inainuka na inainuka ingine na anaongezea ingine na anajenga plota. Ninaomba kwa jina la Yesu uende ufanye makubwa ambayo Amen. Chochote utaanza, tunaenda kutia nguvu za Bwana ya kwamba kikaweze kuendelea. Baraka zako zikuwe kubwa mahali ambapo hukuweza, ninaomba Mungu akuwezeshe. Pesa madeni inaongezeka, ukipata pesa magonjwa inakuja. Hizo roho za kupingana za kukombana kwa jina la Yesu zilikuweko kabla hujazaliwa. Inasema Isaka akachimba visima. Unajua maana ya kuchimba visima? Visima ni baraka, inatoa maji. Kuna kisima umeanza kuchimba lakini bado hujamaliza. Kuna mawe iko hapo ndani, kuna visingiti iko hapo ndani, lakini kwa jina la Yesu leo hii, sema leo, sema leo ninaanza kuchimba. Amen. Yote uko hapa na unajaribu kutafutwa kila kona, naomba Mungu akupatie nguvu.
Amen.
Anasema anapatia, ndio unaona akapatia Isaka nguvu, akamwambia Isaka usiogope.
Amen.
Sasa baada ya hiyo unaweza soma hapo nyuma kuanzia ile Genesis, simama tu usichoke. Ilichukua vitu zako, yoyote amechukua pesa yako ataka kulipa, kwa jina la Yesu tutakuwa tunatangaza aende kutafuta, akutafute mwenyewe, akupigie simu, aanze kuambia atakulipa, aanze kuambia atakutumia kidogo kidogo, in the mighty name of Jesus. Atakufuata mpaka Nairobi kwa biashara, maana yake zinainuka. Yoyote ambaye ni mnyonge, kwa jina la Yesu Kristo leo atiwe nguvu in the mighty name of Jesus.
Amen.
Uongezewe nguvu ya kifedha kwa jina la Yesu Kristo. Ile fedha ambayo ulikuwa unapata, naomba Mungu akuongezee nguvu, uwe na pesa, uwe na pesa, pesa mfukoni. Wanajaa kwa duka zao. Tuchukue nguvu za Mungu kwa hii madhabahu, watu waanze kujaa kwa biashara zetu, tupate neema ya kazi.
Amen. Amen.
Sisi tunakuja kwa Mungu wakati tunahitaji nguvu, nguvu ya biashara, nguvu ya kufanya kazi, nguvu ya kuhubiri, nguvu ya kwenda mbali, nguvu ya kujenga, nguvu ya ndoa. Tunakuja kwa Yesu, tunakuja kwa Yesu. Wale ambao watakuja kwa Yesu watapokea nguvu.
Naomba yeye kwa jina la Yesu, kwa unabii aanze kutafuta. Yeyote ambaye amepika ndoa yako vita aanze kuconnectiwa na Mungu Mwenyezi Mungu. Yeyote ambaye amepika biashara yako vita, yeyote ambaye ameingia pale kazini kupika vita, anaambia bosi ya kwamba wewe ni mbaya, anaambia bosi ya kwamba wewe ni mwizi, kwa jina la Yesu Kristo tunampindulia maneno ya kwamba yote amepanga kwako imrudie yeye mwenyewe. Ile shimo ambayo amechimba aingie yeye mwenyewe. Yale mambo ambayo ameanzisha aingie yeye mwenyewe. Ile mambo ambayo ameenda kaongea imrudie yeye mwenyewe. Wewe unaenda mbele sasa. Yale mambo ambayo baba yako hakufanya, unaenda kuchimba visima, visima vya fedha, visima vya maendeleo, visima vya kufika mbali. In the name of Jesus. Chochote ambacho umeanza kufanya na iko na kung'ang'ana, tutakuwa na kuachilia neema, roho ya kung'ang'ana iondoke na uanze kupata upenyo katika jina la Yesu. Amua hata uuze hiyo mawe, uuze, maana imekaa. Wale wakuja kununua wanakuambia hii mawe imeoza. Kuna sababu inasema ya kwamba huyu mjamaa anaitwa Isaka alitoka hapo akawa anatembea anaenda mbele, akasema hawa watu wamenichokesha. Alipokuwa kwa njia, Mungu akamtokea akamwambia, "Baba, niko pamoja na wewe, utakuwa mkubwa." Na mimi nimetaka kukwambia leo, kabla tuingie kwa hiyo somo nyingine, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni tajiri. Usijidharau ukakaa mahali ukajidharau. Hata kama mshahara wako ni kidogo, hata kama hujapata kazi na bado unaishi, natamka kwa jina la Yesu, wewe ni mtu mkubwa, wewe sio maskini, wewe ni tajiri, wewe sio mgonjwa, wewe uko na afya, wewe hauna talaka, wewe uko na ndoa. In the name of Jesus. Yoyote anafikiria ya kwamba utakufa, hautakufa, utaishi, utaishi uone zile baraka ambazo Mungu amekuwekea.
Ambacho kimepotea kwa maisha yako ama kwa familia na kijawahi kipatikana, kupitia kwa wewe kianze kurejea.
Ile roho ambaye ilikuwa inatembea kwenu ikamaliza watu katika mauti, kwa jina la Yesu Kristo, uwe mtu ambaye utafunga hiyo roho na kusema ya kwamba imetosha, na kuweka ukuta kwa mahali pale na kuambia pepo ya kwamba utapita hapa, in the mighty name of Jesus. Isaka, Isaka, Isaka akaambiwa wewe utabarikiwa, na mimi natamka leo utabarikiwa mwanangu, utabarikiwa mwanangu. Wewe ambaye uko kwa hii ibada utabarikiwa na fedha, utabarikiwa na kazi, utabarikiwa mwanangu, na kutabiria kwa jina la Yesu, hiyo ndoa itabarikiwa, hiyo biashara itabarikiwa, hao watoto watabarikiwa, hiyo kazi itabarikiwa, hiyo shamba itabarikiwa, in the name of Jesus. Sema say yes.
Ndugu zetu tulikukosea, tumekuja kukuambia kwamba chochote tulichukua kwako tunakuregeshea.
Hiyo furaha tulichukua kwako tunakuregeshea.
Kuombea hawa watu ambao wameanza miradi, miradi imeenda slow sana, iko na speed stagnant. Hii kitu inaenda polepole sana. Hii kitu ulikuwa umalize mwezi wa chochote, usimame imara kumwabudu Bwana, usimame imara kusema ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Usiseme wewe ni maskini. Mimi nilikataa huyo bibi wa maskini. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, wale watu ambao wamekaa pale wameng'ang'ana, amen. Kazi ambayo unapata ni kazi ya siku 2, siku 3 zimeisha, na kwa nyumba yako kumekuwa na kukombana sana, na miradi yako imesimama yote. Unaweza simama kwa sababu ya bwana yako, kama uko mama hapo. Kifua. Kama umeinamisha kichwa chako, nataka urudie nyuma yangu. Keyboard isilie bana. Punguza kabisa, punguza kabisa. Tutakwambia hata wewe unafaa kuwa unaomba. Nataka urudie nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa ambayo nimeyatenda. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Nitakutumikia. Nisaidie Bwana.
Nikaweze kufaulu na kuinuliwa. Asante Bwana. Baba, katika jina la Yesu, kama vile wamekiri mbele zako, na mimi natamka kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimekuwa kimewafunga leo, roho ile ya laana, roho ile ya kung'ang'ana, kwa jina la Yesu ikaweze kuondoka. Zile roho iliyotumwa kwa biashara zao, kwa maisha yao, tunazivunja katika tunavunja hizo roho, watu ambao kuendelea, watu ambao kujenga, watu ambao kufanya biashara, watu ambao kwenda mbali, watu ambao kuajiriwa, watu ambao kuzaa, watu ambao kufika mbali, watu ambao kusafiri mbali. Hiyo roho tunaikamata, hiyo roho tunaivunja, hiyo roho tunaikamata, tunaikamata hiyo roho, roho ya vita, roho ya ukoo, roho ya misaboa, roho ya mapepo, roho ya wadevospa, tunaikamata, tunaikamata in the name of Jesus. Haya, inua mikono zako mbele za Bwana sasa, kama unabarikiwa. Bwana Yesu, natamka baraka, baraka ya afya, baraka ya afya kwa hizo miili. Yeyote ambaye ako na maumivu ya tumbo, ya mgongo, ya kichwa, ya miguu, Mungu wa mbinguni, naomba utakaso katika mwili wake. Ninaomba Bwana ukamtakase, ukamfungua in the mighty name of Jesus. Kila maroho iliyomsumbua kwa jina la Yesu tunavunja, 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 tunavunja. Tuna roho iliyoitwa mahali pa, tunavunja, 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 tunavunja in the mighty name of Jesus. Kila maroho iliyosukuma kutatiza, tunavunja, tunavunja. Natamka wabarikiwe Bwana, wabarikiwe na kazi, wabarikiwe na ndoa, wabarikiwe na fedha. Wenye wako na madeni yao wakaweze kuwalipa. Hiyo roho ya kuwatafuta nimeivunja in the name of Jesus. Bwana, naomba ukawafungue kwa damu ya Yesu Kristo. Wafunguliwe, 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 wawe huru kweli kweli kuanzia leo. Kama kuna mtu ako hapa amevunjika moyo, kuna mtu ako hapa ndoa yake haiendi vizuri, kuna mtu ako hapa kuna vita kwa ndoa, kuna mtu ako hapa kuna vita kazini, Baba naomba ya kwamba msaidie. Kuna wale ambao ni contractor, kuna wale ambao ni mafundi, naomba ukafungua mlango wa kazi, wafungulie mlango wa kazi, wapatie kazi kubwa kubwa in the mighty name of Jesus. Roho ya kuandama Bwana visirani, wanaenda wanapima kazi na wapate hiyo kazi. Hiyo roho tunaivunja kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya visirani tunakataa, wapate nguvu ya kupenya, wapate nguvu ya kupenya, wapate nguvu ya kupenya. Pokea nguvu ya kupenya, pokea nguvu ya kifedha, pokea nguvu ya kifedha. Receive the power now, receive the power now, receive the power, receive the power, receive the power in the name of Jesus. Bwana Yesu akuwezeshe kwa jambo lolote unalofanya kuanzia leo na kwa wakati wote unafanya. In the mighty name of Jesus I pray. Amen. Amen. Piga kwa wazuri.